Mimi naitwa Frank Gerard Dabi Mzamu. Ni mwenyeji wa hapa hapa Mbamba Bay. Meli kituo chake kikuu ni Kiwira, Kyela. Vijana wengi sana wamepata ajira. Fursa kama hivyo unavyoona, vijana karibia na vijana kama 65 hivi kwa sasa. Ukiachana na kina mamalishe na vijana wengine wanaofanya shughuli zingine, ukiachana na ya kupakia, kuna vijana wengine wapo kwa ajili ya kupekipeki mahindi yanayochanika kwenye viroba na nini. Kwa hiyo in short, takriban watu 100 wamepata ajira hapa Barua. Maisha ni mazuri of course, kwa sababu hatupati wasiwasi namna gani naondoka nyumbani. Si unajua penye chochote kitu kila mmoja anakuwa na amani, sura ya amani inaonekana. Watoto shule pia mimi nadhani wataenda bila shaka. Ushauri wangu wa kwanza, cha kwanza, meli inahitaji vitu, mizigo ya kubeba. Na sisi meli itabeba mzigo hapa, sio kwamba itapeleka Kyela. Itatoa Mbamba Bay mzigo uende Kyela, ni uongo. Nacho shauri serikali iendelee kutafuta masoko nje ya nchi. Hapa kwetu ni boda ya Malawi na Mozambiki. Kwa hiyo inaweza katafuta bidhaa ambazo zinahitajika Malawi na Mozambiki, meli ikawa inafanya trip ya kutoa bidhaa hapa Tanzania ikapeleka Malawi, ikapeleka Mozambiki. Pia kutoa Malawi kwa meli kuleta Tanzania, ama kutoa Mozambiki kuleta Tanzania. Na hizi hatua hizo zikizingatiwa, vijana zaidi ya hawa mnaowaona hapa watakuwa wamepata ajira na wakapunguza wimbi kubwa sana la vijana wazururaji.
Kwa majina naitwa Gladness Ngwavi. Kwa sasa ni mwenyeji wa Mbamba Bay. Mimi kwa hapa Mbamba Bay ninahusika na kuuza vyakula, mama lishe. Nauza pia na uji, juisi. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya hapa, biashara yetu inahitaji watu na watu wako huku kwa sasa. Kwa mazingira kama haya hapa ni rahisi sisi kupata kipato cha kutosha zaidi ya kipimo tulichokuwa tunapima mwanzoni. Maana wateja sasa wameongezeka, wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo kama biashara inakuwa ni nzuri, wateja wanakuwa ni wengi, kipato kinaongezeka na maisha yanaenda.
Kwa jina naitwa Ajali Hassan Mkoma, ni diwani wa kata ya Mbamba Bay. Meli imekuja MV Njombe na imeanza kazi ya kusomba mzigo wa mahindi kupeleka Malawi. Kwa kweli vijana wangu wamepata ajira. Vijana wangu wamepata ajira na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba vijana sasa hawana shughuli nyingine yoyote zaidi ya kuja kufanya kazi hapa. Na hata uchumi wa kata yangu ya Mbamba Bay unaonekana sasa unakwenda kasi. Kila mtu hela inayopatikana hapa bandarini inakwenda kwa mama ntilie, inaenda kwa muuza nyanya na kwa kila mfanyabiashara anapata hela ambayo inatoka hapa bandarini.
My name is Kenneth Mziza. We came all the way from South Africa because we've got a contract to supply the maize to Malawi. And our intention was to actually use the road transport. But when we did the calculations, the cost analysis from between Songea side and Mbinga, that's where we get most of the maize to go to Malawi through Njombe, Makambako, Mbeya, Kasumulu, all the way to Lilongwe, the cost was too much. And then we did a lot of research, and it's when we were told that there is a vessel that can actually cross over from Mbamba Bay to Nkhata Bay. Then from Nkhata Bay, we can now use the land transport, the road freight, from Nkhata Bay to Lilongwe. After doing our cost analysis and comparison, it worked out to be much cheaper to use the port. That's why we actually made an arrangements to hire the ship. So this is our first trip. We've already booked another 4 shipments that we're going to use the same ship going through to Nkhata Bay.
Naitwa Benedicto Damian Nsindagi, ni afisa tawala wilaya ya Nyasa, lakini ni namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyasa, Mheshimiwa Peres Boniface Magiri. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Boniface Peres Magiri na kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, tunashukuru kwa meli hii kuanza kazi, na sababu za kusimama ilikuwa ni kwa sababu kujaa kwa maji, na hii imetokea ni nchi nzima. Baada ya mvua kuongezeka, kina cha maji kiliongezeka sana, kwa hiyo meli ikashindwa kuegesha na ikawa imesimama. Na wakati ilivyokuwa imesimama, basi kwa kweli changamoto ilikuwa ni kubwa.
Shehena ilikuwa kubwa ya mzigo, namna ya kutoa hapa na kupeleka mikoa jirani, Mbeya, lakini na nchi jirani ilikuwa ni changamoto. Ila kwa sasa meli imeshaanza kazi na wananchi kwa kweli wanafurahia kwa sababu inabeba shehena kubwa kwa wakati mmoja. Kama tumeweza kuona baadhi ya shehena ziko kwenye meli ikiwemo na magari. Kwa hiyo shehena kubwa inaondoka kwa muda mfupi, na hatimaye sisi kama Nyasa tunaongeza kipato kupitia mizigo hiyo inayotoka nje ya wilaya yetu kuelekea mikoa jirani, lakini pia na wananchi wanapata fursa na wanapata ajira. Pale tumeona kuna watu wanaingiza ile mzigo kwenye meli, wanashusha kwenye magari kuingiza kwenye meli, wanajiongezea kipato na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Tunatoa rai kwa wafanyabiashara wote ambao wanatumia bandari yetu ya Nyasa. Bandari yetu ni salama sana, meli yetu ni salama sana, na hatuna rekodi, hatuna kumbukumbu ya kupoteza mizigo ya watu kwa kutokuwa salama. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyasa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya, Mheshimiwa Boniface Peres Magiri, anahakikisha na timu yake nzima kwamba shehena zote za wafanyabiashara, mizigo yote inakuwa salama kuanzia hapa Nyasa na inapovuka mipaka ya Nyasa na kuelekea mikoa jirani, shehena ile inafika salama. Na wananchi wameendelea kuwa mashahidi, wamefika ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kupongeza na kuja kumtaka aendelee na kumuomba aendelee kuwa msimamizi kupitia timu yake ili mizigo ile iwe salama na iweze kuwafikia walaji wa mwisho.